Baby, toto. Kunywa mama, kunywa. Kunywa usilie. Hey, my baby girl.
Nyumba ni hii. Huku Nairobi hata mtu hawezi pata imbuli omotaka na hiyo ndio inatibu kabisa tumbo. Nairobi kumekauka. Huku mtu anaweza pata dawa ya kienyeji yake. Imbuli ya mutaka huko nyumbani hata mtu hawezi enda hatua mbili kama hajakutana nayo. Kwani huku wana survive namna gani? Hata dawa ya kukohoa mtu hawezi pata hapa. Hey. Hakuna hata kichaka, huwezi pata kitu. Wanajifanya wasomi sana. Kwani dawa zetu za kienyeji huko haziwezi mea? Wa. Kweli Nairobi ni jiji iko kwa jua. Mtu hawezi pata dawa. Wamefieka nani? Mbuli humo taka huwezi pata hapa. Hata mwarobaini tu peke yake huwezi pata.
Karibu.
Sikia.
Fungua tu, iko wazi.
Wa. Fungua iko wazi, haizi nifungulia. Kwa sababu alizaa. Sisi tumezaa. Mimi nilizaa watoto na siku mbili tatu niko kwa shamba nalima.
Toto.
Sasa yako kwa kiti, fungua mlango iko wazi.
Toto.
Watoto wa siku hizi kweli wako na bahati wanapata ndoa.
Fungua.
Yeah? Hata mlango huwezi kuja kunifungulia kwa sababu umezaa.
Hapana.
Muone huyu. Yaani unaona ulizaa sasa ukakuwa mgonjwa huwezi kuamka hapo kuja nifungulie mlango.
Ni vile mtoto ni mgonjwa mama.
Kwanza ukisema watoto, hao watoto wamenyolewa?
Hapana.
Mbona mjawaleta nyumbani?
Ni wadogo bado na saizi
Ati ni wadogo. Hao watoto lazima wakuje kwa boma, lazima wanyolewe. Kuna mtoto wa Mluya anafikisha mwezi mbili tatu kama hajanyolewa. Wewe ni wa wapi wewe?
Sasa mama, mtoto kama mdogo ndakaa naye kwa nganya hadi Western? Si watasweat.
Mtoto lazima anyolewe na ananyolewa kwao na ni mimi ninanyoa. Tena tunanyolewa kwa kaburi ya baba yangu.
Kaburi?
Eh!
Hapana, mtoto wangu hawezi nyolewa kwa kaburi.
Huyu mtoto umemlambisha jivu ya kuzaliwa?
Hapana.
Ndio kuzuia macho mbaya, mtu asimwangalie vibaya. Umemlambisha jivu?
Lakini mama, sinaongeanga na daktari surely. Daktari alisema watoto wadogo hawafai sasa kukutana na watu, immune yao ingali weak.
Kabla sijafanya chochote, lalisha huyo mtoto. Unajua sifai kumshika kama hujanipea bahasha. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Bahasha gani tena? Na wewe ni mama, wewe ndio shosho yake.
Mimi, hawa ni wajukuu wangu, hutanipangia.
Sasa mimi nakupea aje bahasha?
Lazima mila ifuatwe. Mila inafuatwa. Enda uchemshe hizi dawa.
Mams, dawa?
Unaona hizi maji yake ni ya kuoga.
Dawa?
Uchemshe hizi na osha na maji yao.
Siwezi.
Alafu hizi kila mtu anakunywa kale kachupa kadogo.
Hawa ni wadogo sasa, kitu wanakunywa ni maziwa peke yake.
Lazima niwakinge mapema. Lazima niwakinge.
Maziwa.
Kwanza vitovu zimepoa. Hapo kwa kitovu imepona.
Haijakatika bado.
Hii inafaa ikaushwe, niweke hiyo jivu hapo. Unaona hii? Hizi za yellow zinafaa zikaushwe hizi. Zinafaa zikaushwe ndio dawa yake niweke kwa kitovu. Mtu asimwangalie vibaya. Ona huyu.
Nilipewa dawa usia kupaka hapo itakatika yenyewe.
Sikiliza Mili, sikiliza Mili. Hautanifundisha jinsi na namna ya kulea wajukuu wangu. Wewe wajukuu wako bado wako kwa magoti, uongoje. Hawa ni wangu. Ama watoto si wangu?
Ni wako.
Ama watoto si wa mtoto wangu?
Ni wa mtoto wako.
Nenda unichemshie dawa. Hala.
Hapana, siwezi wapea dawa mama.
Huyu mtoto kwanza jina ya pili mlimuita nani?
Tulimwekea jina English.
Jina English?
Ya kwanza na ya pili.
Wewe huwezi ita mtoto majina ya babu yangu. Nyanya yangu huwezi muita majina. Hao watoto si wangu.
Mam, ni watoto wako.
Hawa si watoto si wangu.
Mam, ni watoto wako, ni vile sikutaka hiyo majina ya ushago yafuate.
Wechuli lazima azaliwe ndani ya mtoto.
Mam, sasa mtoto Mtoto anaitwa aje Jaden Wechuli?
Ndio hiyo jina isipotee. Si ni jina ya babu yangu. Wewe unajua mambo ya kwetu, mila ya kwetu unajua? Hujui. Nimekuambia na tena kwa heshima. Chunga wajukuu wako, siku ile watakuja waite majina ya kizungu. Hawa ni wangu, lazima nifanye mila na tambiko vile inafaa. Watoto wamezaliwa lazima wanyolewe. Watoto wamezaliwa lazima niwaoshe kwa dawa. Hapo kwa kitovu lazima niweke dawa.
Mama, si wameoshwa na damu ya Yesu. Mbona si tunaombea tu Mungu anawaprotect? Mbona hizo vitu mingi mingi?
Mili, unajua wewe?
Wewe ni kama unielewi kabisa, ngoja niambie kijana yangu.
Mama, nakuelewa lakini mimi sikubali madawa.
Nenda unichemshie dawa.
Hapana, watoto wangu hawezi wekewa dawa.
Hao watoto najaribu kuwakinga kutoka kwa macho mbaya watu wasiwaone.
Macho mbaya gani hapo nje mwanako jirani mwenye ako na macho mbaya?
Kwanza kuna vijana watoto wamejaa hapa kwa pikipiki, hao watoto wanaweza angalia mtoto vibaya. Usiku akilala aliangi.
Wewe hapa hivi around umeona pikipiki mama. Huku si ni magari magari.
Nimekuambia mtoto akilala aliangi. Wewe uko wapi wewe?
Hajailia.
Umefika wapi? Niko kwako na usipokuja haraka huyu Milly utapata nimemhang nje. Watoto nani aliwanyoa? Mbona msiwalete wanyolewe? Hata jivu ya kuwalambisha saa zile wamezaliwa kuwakinga na macho mbaya mjawapea? Nani anafaa kuwapea kama si mimi nyanya yao? Niko na dawa nimezitoa nyumbani. Kwanza kuna ile nimetoa kwa ile kaburi ya babu yako. Nataka wachemushe niwaoshe kwa hiyo maji, nataka niwakunywishe. Sikiliza kijana yangu, sikiliza, hata kama ni ukoo itaisha. Hawa ni wajukuu wangu, si wako. Siku ile utapata wajukuu wako wafanye vile unataka. Wangu lazima niwakinge kwa macho mbaya. Nataka wajukuu wangu wasome mpaka ng'ambo, na lazima niwakinge. Nimesema usipokuja utapata Milly wako nje. Watoto hata majina ananiambia mmeita mtoto ati jina ya kizungu. Nyinyi mna wazimu nini? Nani anaita mtoto majina ya kizungu? Watoto lazima waitwe jina ya nyanya yangu. Ndio kama ni Wechuli hiyo jina isipotee. Kama ni Nakhumicha hiyo jina isipotee. Anazaliwa ndani ya mtoto. Niende nimunyoe nywele niweke kwa kaburi ya babu. Hiyo ndio mila na tambiko. Pana kwenye kusumbula nombo mangana Kenya ati lazima watoto mama sisi tumesoma. Nani alikusomesha wewe? Wewe unajua nywele yako niliweka kwa kaburi ya nani? Unajua venye ulinyolewa? Hujui? So msijaribu kuinterfere na mambo yangu na wajukuu. Wacha kuniangalia wewe, nenda unichemshie dawa.
Mimi siendi mam, lakini
Na hii dawa ndio hata maziwa itoke. Wewe tena unafaa ukisha kunywisha watoto ile inabaki, unachukua kidogo unapaka hapa kwa maziwa, unachukua ingine unapaka hapa kwa maziwa.
siwezi.
Ndio maziwa ikuwe mingi, watoto wasikose maziwa.
Mi hata siwezi wanyonyesha sana, tunawabayanga maziwa ya duka siku hizi.
Mtoto lazima anyonye wewe miezi 6.
Ni wawili sasa ananyonya kidogo, mwingine anakunywa ingine.
Mmoja ananyonya hii, mwingine hiyo. Hiyo time nyingine unabadilisha, huyu anaenda nyonye huko, ndio kama kuna zero na yeye tena apate zero.
Ai mam, kifua yangu itainama na ni watoto wa kwanza.
Amutanilelea. Amutanilelea wajukuu vile mnataka. Alafu saa zile uliolewa ulikuwa mwanamke. Maneno ya kusema matiti yangu itaanguka, hiyo ni yako. Lazima huyo mwingine mbona weka huyo hapa uchukue umweke umnyonyeshe.
Hapana, amelala huyu ndiye ako macho.
Hata kama amelala unawabadilisha hao watoto wote ni wako. Na ni wajukuu wangu.
Ni wangu.
Sikiliza, mimi nataka upate kitu nakwambia, hao ni wajukuu wangu si wajukuu wako. Siku ile wajukuu wako watakuja, mimi hata sitakuuliza kitu. Hata ukitaka uwaite majina yote ya Kiingereza, mimi sitaongea. Lakini hawa, hey, Wechuli, Wechuli.
Na mami sitaki hiyo jina. Sasa hiyo kukaa Wechuli alikuwa sijui na mabibi watano. Nataka tena iridi kwa mtoto wangu.
Ndio ukaona familia ikapanuka, ndio wewe upate mume. Sasa unaona mimi ni mke wangapi?
Wanne.
Kama singekuwa ungepata mume wapi? Unaona nyinyi wale watu mnachukia mabibi wengi ndio mnazaliwanga na mabibi wengi. Alafu mnajifanya ungepata wapi mwanaume wewe? Kama tungekuwa.
Lakini mama, si inafaa tukomeshe hiyo ndio isishike watoto pia.
Sisi hatutaki kukomesha kitu yoyote yenye tulipata. Uko na mamlaka. Haya, ambia jua lizime liwache kuwaka. Kwa sababu uko na nguvu.
Hapana mam, si hivyo.
Ambia jua lizime na waambie mwezi isitoke leo, itoke kesho mchana kwa sababu uko na nguvu.
Si hivyo. Ni digital tu sahi kweli mam, hizo vitu zetu za kitambo.
Digital ilikuwa ya TV. Si digital ilikuwa ya TV, kwani imekuja mpaka kwa watoto? Milly, hawa ni wajukuu wangu na ninajivunia kuwa nyanya yao. Na lazima warambe jivu.
Hapana.
Lazima niwapake hizi.
Hapana.
Unajua usipotengeneza hautakuwa na maziwa.
Acha tu nikose, nitanunua ya duka.
Na kwa kunyoa, hakuna mtu mwingine ananyoa. Unanua wembe, hiyo wembe na ibariki. Unanua makasi, haijai kata kitu. Niko na kazi kwa hii nyumba. Hii nyumba mpaka nitakase, si ati hivi hivi. Usifikirie venye mnakaanga ati ni rahisi tu hivyo. Ukiona kuna kitu yote unaenjoy kwa maisha, kuna mtu amegharamika mahali. Na mimi nagharamika na hizi mila ndio muweze kuishi vizuri. Kila kitu kina gharama yake.
Mama, hiyo ni pesa ya kazi yetu. Hapo hivyo hapana, si kimila yako.
Wewe unajua mara ngapi nashindanga usiku nimeomba kama nimekanyaga kwa mawe ya kupika ndio mubarikiwe. Unajua?
Mbona mama hiyo maombi isikusaidie wewe mwenyewe uishi maisha vizuri?
Si inanisaidia kupitia kwenyu. Inanisaidia kupitia kwenyu. Mimi nikiona nyinyi wewe unajua niliomba mara ngapi ndio wewe upate watoto mapacha? Kwenyu kuna mtu anazaa mapacha?
Eh, wote ni mapacha.
Kwa nini hukuzaa huko?
Sasa ningezaa aje kwetu?
Kwa sababu ulikuja huku kwetu. Wewe unajua huku kwetu ni vitu ngapi nimefanya ndio wewe ukabarikiwa ukapata watoto mapacha? Do you know? Wewe unajua? Ni gharama. Na kila kitu mzuri kuna gharama. Kuna mtu ametoa machozi mahali, kuna mtu ametoa jasho. Na ni mimi. Maisha yenu ni mimi ninaomba, nafanya tambiko, mila na desturi lazima zifuatwe. Mimi siwezi, afadhali nikosanisha na kitu kingine, lakini mababu huwezi nikosanisha nao.
Mpaka nifanye vile wanataka.
Hiyo si ni uchawi?
Umeniona nimetoa nguo naruka nje usiku? Hao ndio wachawi, wale wa kukimbia uchi. Mimi ni mila tu na desturi ninafuata. Watoto lazima wakingwe, mtu asiwaangalie vibaya.
Lakini mama, umeona hata jirani yangu ni mzungu, mwingine ni Mnigeria, mwingine ni Mghana. Mimi tu peke yake ndio Mluhya hapa around.
Nimeona tu huyo Mnigeria nikajua hapa kuna kitu. Hao ndio watu unafaa ujikinge nao kabisa. Unafaa ujikinge nao, na ni mimi nitafanya dawa, hawa watoto ndio wakuwe vizuri. Tena kucheza watakuwa wanachezea huku ndani, si nje.
Mama, watoto wanafaa wacheze na watoto ndio waanze kuongea hapa nje.
Wacheze watoto wengine Kama nimewaunda. Unajua kila nyumba inakuanga na siri yake. Vile wao wanafanya watoto wao, wewe unajua. Kama wamefanyiwa kinga unajua. Na tena wewe lazima ukuwe na siri yako, lazima na mimi nikinge wajukuu wangu. Kweli ama uongo?
Lakini na ukiona unaomba.
Naomba, naomba sana.
Mbona tena tutumie madawa?
Hata maombi inasaidianga mtu amejisaidia. Wewe unaweza piga tu magoti hapo maana itoke juu mbinguni kikufuata. Lazima uombe utoke ukimbizane nayo. Na mimi kitu nakusaidia, sitaki watoto wangu wagonjeke. Nataka watoto wangu wasome, wakiingia kwa shule hivi, hata kabla mwalimu hajasema kitu, wameinuka, wamemjibu. Mkifikiria mnang'ang'ana kuwatafutia passport waende nje, wanakuambia walishafika, wameenda. Hiyo ndio kitu mimi nang'ang'ania, ukoo yangu lazima itawaka na kitu inafanya iwake, tambiko.
Ah, mimi sikubali.
Kwanza hiyo kitovu nimesema nataka niweke dawa ndio ipone kabisa. Ndio hata akijikua hawezi umia.
Tuko na dawa ya hosi tunapaka paka.
Wachana na hizi zenyu za uongo, pana ndio hizo wanasiaga na unga wanapewa, wanawaambia ati ni dawa. Ni dawa. Wewe wakati ulienda kujifungua, si placenta ilitoka tu haraka. Wewe unajua nilifanya nini? Unajua nilifanya nini? Unajua? Ujui. Ile uji nilikuja nikakupikia ukienda maternity. Labor. Ulikunywa ukaona iko tu sawa. Unajua niliweka nini? Ndio placenta isikusumbue itoke na mtoto. Chwa. Si ilitoka. Tambiko! Tambiko. Sicheza na mimi wewe. Sicheza na mimi. Kuishi kwingi ni kuona mengi na nimeona sana. So hutanifundisha kulea wajukuu. Nimekulelea bwana ndio huyo. Tena hawa nitalea vile nililea huyo. Wewe ukiwa na tashwishi za watoto wako, fanya vile unataka wajukuu wako. Your grandchildren, not mine. Wako waite hata kama unataka kuwaita majina yote ya Isaac Newton hao wa Uingereza waite, lakini wangu Wechuli na Kuminja, Khabere, Khabetsa, haya ndio majina ya mababu zetu na wanyanya zetu, na lazima majina ichipukie ndani ya watoto.
Mama, hata umekuja hujaitisha hata chai, umeanza tu.
Nilikuambia kabla ninakaa kwa hii nyumba yako ninakula, lazima tufanye tambiko. Najisikia kubeba watoto. Hata huyo unaona ameamukia hapo chini. Nataka kumbeba, lakini siwezi kumbeba mpaka mnipatie bahasha. Macho yangu nipanguze kwa macho hivi watoto waone vizuri. Nipe hizi dawa kama umechemsha niwakunywishe. Nyumba ibarikiwe kwanza, hiyo maji utanini? Utasprinkle hapa.
Hey, mama, hiyo sasa ni uchawi.
Utasprinkle. Si uchawi wewe, ni kinga.
Hapana, hapana, hii nyumba imeprotectiwa na Mungu.
Hii ni kinga. Na kinga inashinda tiba. Kama unajiona msomi sana, unajiona yani wewe ni Mwingereza, huwezi kwenda jikoni kunichemshia. Hunikati mikono mama. Nenda kuchemsha na watoto wangu.
Mama,
Watoto wangu wenyewe watakunywa hizi vitu. Ngoja.
Hapa hatuchemshangi madawa.
Mimi nachemsha.
Chemsha kijana yake apate kazi. Hata akirudi hivi angejua nimeweka huyo kijana yake.